Tusema mfumo wa uzazi tumebase kwa wanawake pamoja na wanaume, si ndio?
Naam, naam,
Tuanze kwa wanaume moja kwa moja.
naam, naam.
Ehe. Kwa mwanaume, mtu gani ambaye akiona ana changamoto fulani aje amekimbia kabisa kwa Dr. Mwaka kwamba mimi naenda kupata msaada pale moja kwa moja?
Okay. Kwanza changamoto za baba ni nyingi na kubwa inayozungumzwa sana ni upungufu wa nguvu za kina baba. Kwa hiyo kwanza kabisa wewe kama mwanamume ukiona nguvu zako zimetetereka, na utajuaje? Kwanza, ikiwa hamu ya kushiriki na mwenza wako imepungua sana, inabidi tu ukimbie tu uje, kwa sababu utapata aibu na fedheha huko, kitu ambacho nisingependa ukipate. Ikiwa hamu unayo, lakini ukishiriki mara moja, dakika chache sana umefika mshindo, hilo nalo ni tatizo lingine ambalo inabidi tu uje mbio kabla hujafedheheka huko mtaani. Lakini kuna yule ambaye anaweza kwenda vizuri akawahi kufika mshindo, lakini asiweze kurejea tena hadi achukue muda mrefu sana. Wanasemaga huyu ni kamoja tu. Si vizuri uitwe hivyo. Ukiona unaenda kuitwa mtu wa kamoja tu, tafadhali fika tu, mwanaume mwenzangu, tusaidiane. Lakini mengine ni ile swala sasa kwamba unaweza kushiriki vizuri lakini hauna hata mtoto mmoja wa kusingiziwa. Hili ni jambo ambalo ni kushauri tu, hebu njoo tuonane, tushauriane, kwa sababu zipo dawa bora kabisa kwa ajili ya kuboost huu mfumo wa kiume kuanzia kwenye nguvu hadi kwenye uzalishaji wa mbegu za uzazi na hadi kwenye kuweza kutungisha mimba kwa mwanamke. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yanaweza kumpa mwanaume fedheha. Lakini kwa wale watu wazima kidogo kuanzia miaka 45 mpaka 60, changamoto ambayo imekuwa inawasumbua ni changamoto ya tezi dume au prostate. Sasa hii ni ngumu kuizuia kwa sababu inakuja kulingana na umri, lakini inapokuwa imekuja zile changamoto zake zinaweza kutatuliwa, ikiwamo kushindwa control haja ndogo, lakini wakati mwingine kushindwa kupata haja ndogo kwa usahihi, wakati mwingine kusababisha nguvu kupungua sana kwa sababu ya hiyo hiyo tezi dume. Lakini bahati mbaya tezi dume hii isipotibiwa vizuri au isipowahiwa inaweza kubadilika na kuwa saratani sasa ya tezi dume. Na hapa naomba nieleweke vizuri, tezi dume ni kauvimbe tu kana kuwepo katikati ya hapa ya sehemu ya haja kubwa na sehemu ya korodani. Kwa mwanamume kanasaidia kumwaga majimaji ambayo yanabeba zile mbegu za uzazi na kutolewa nje. Kale katezi mwanamume anapofikia kuanzia miaka 45 kwenda 50 mpaka 60 huwa kanakuwa kamevimba. Na bahati mbaya kuna kuvimba kwa aina mbili. Inaweza ikavimba kuelekea kwa nje, mara nyingi inakuwa haina madhara sana. Lakini wakati mwingine inavimba kuelekea kwa ndani, ndio huwa inausonga mrija wa haja ndogo, yani urethra, na unafinywa, unashindwa kutoa mkojo vizuri. Sasa katezi haka wakati mwingine kakikua sana kanaweza kubadilika kuwa saratani au kensa. Kwa hiyo ni vizuri mwanamume yoyote unapofikia miaka 45 kwenda 50, kwanza ufanye vipimo sana kutazama hii tezi ya kiume au tezi dume, na ikiwa tayari inaonekana imevimba, ni vema upate matibabu. Ikiwa tayari umeambiwa ni saratani tayari, na bahati nzuri kama ni saratani ya stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni vema upate matibabu haraka sana, kwa sababu saratani zinatibika. Na hapa niweke vizuri, saratani zinatibika. Cha muhimu ni uwahi mapema.